Ni katika siku nyingine tunakutana kwenye TFF TV. Karibu sana uweze kufahamu yale ambayo yamo katika siku ya leo. Naitwa Clifford Mario Ndimbo. Naam, na moja kwa moja tuanzie pale Kigoma ambako kulikuwa kuna mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup ASFC msimu wa 2020-2021 kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, na mchezo huo ukimalizika kwa Simba kuweza kubeba uchampioni huo wa Azam Sports Federation. Tujionee shughuli jinsi ilivyokuwa ya namna ambavyo kombe limekabidhiwa pamoja na medali za bingwa, mshindi wa pili pamoja na washindi mbalimbali.
Valishwa sasa kwa waamuzi wa mchezo huu na mpira ule unasainiwa.
Wanaomba saini ya mgeni rasmi Ahmed Arajiga, mwamuzi wa mchezo huu, lakini na rais wa TFF pia amemvesha medali na bado anaenda kusaini. Hawa ni Young Africans. Pamoja na yote, una budi ya kusifu, ni finalist, wamefanya kazi kubwa kupita walikopita, wameingia na mpinzani wao wa jadi, wamepoteza kwa bao moja, lakini Yanga hii ina mabadiliko, sio Yanga ile ambayo ilikuwepo miaka mitatu miwili nyuma hapo.
Wananchi wanakwenda kuvaa medali wakiwa ni finalist katika mchezo huu. Imekuwa siku nzuri kwao, wamejaribu kupambana kushinda kombe hili. Kumbuka walishinda 2015 16 na msimu unaofuata wakashinda ligi kuu 2016 17, na baada hapo hawajashinda kombe lolote lenye la mashindano rasmi yanayosimamiwa na TFF, ukiacha kombe la Mapinduzi ambalo walishinda fainali Januari 14 wakiwafunga Simba kwa mikwaju 4-3 penalty uwanja wa Amani Zanzibar. Lakini baada hapo wamekuwa wakipambana kweli kweli, na leo wamevuja jasho na damu katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, wakati Meddie Kagere akichukua picha kwenye kombe pale, wenzake akaendelea kuvaa zile medali. Amelichum vyema kweli kweli.
Na huyo ndio kila.
Tadeo ambaye amesababisha Simba wafurahi hapa, bao pekee la ushindi. Mganda matata kweli kweli, Tadeo Lwanga, software engineer, Milton Nunov kocha wa goalkeeper, lakini Adel Zrane pia yuko pale na Didier Gomes da Rosa. Hakuna ambaye anapita kirahisi pale. Sasa kombe linanyanyuliwa na rais wa TFF Wallace Karia, anamkabidhi captain fantastic John Raphael Bocco. Mashabiki wanashuhudia, hakuna anayetaka kupitwa na tukio hili. Bocco ananyanyua kombe kwamba we have made it, na anapewa Barbara Gonzalez, CEO wa Simba Sports Club, mwanadada mrimwende ambaye amefika hapa kusindikiza fainali hii na hatimaye wameshinda. Simba wanajikusanya pale ili waweze kupata kumbukumbu na picha muhimu kwao. Try again naye ananyanyua kombe lile. Simba ni mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Wakati Luis Jose Miquissone, oh yes, wow, wow, machampioni Simba Sports Club. Safari inakamilika Lake Tanganyika Kigoma, msimu bora sana kwa miamba hii ya soka la Tanzania. Hakika Kigoma ni nyekundu, Kigoma ni nyeupe, ni Simba wametawala. Kila mtu anafurahi kilele cha Azam Sports Federation Cup Final Kigoma 2021. Hatimaye mabingwa ni Simba Sports Club kwa mara ya pili mfululizo, ikiwa ndio timu yenye mafanikio zaidi katika michuano hii toka mashindano yamerejea 2015-16 wakishinda mara tatu sasa kombe hili. What a record! Wow! Kongole Simba, kongole machampion, kongole mfalme wa nyika, kongole mabingwa soka Tanzania, mabingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup.
Naam, hivyo ndivyo shughuli ilivyokuwa, lakini tukapata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa mashindano wa TFF Salum Madadi ambaye amegusia vitu vingi kuhusiana na mashindano hayo kwa jinsi yalivyokuwa pamoja na mambo mengine.
Hatupaswi kusema tumetosheka.
Kwa maana tuna dhamana ya kuboresha zaidi na zaidi. Rais wetu katika vitu anavitilia mkazo ni kuboresha events zetu. Kila event iwe bora kuliko event nyingine. Kila tukio liwe bora kuliko tukio jingine. Lakini mashindano siri yake ni kwamba ndo kipimo au yardstick ya maendeleo yenu katika soka kwa upande wa shirikisho na kwa upande wa nchi kwa ujumla. Ili muonekane mmefanya vizuri kwenye uongozi, viongozi lazima wao wamefanya vizuri kwenye mpira wenyewe. Ili madaktari wetu tuwaone wako sawasawa, wanafanya kazi nzuri, lazima wafanye hivyo kwenye mashindano. Hivyo hivyo waamuzi wetu waonekane wazuri, lazima kuwe na mashindano ya kutosha na mashindano bora. Kwa hiyo mashindano kwa ujumla wake is a yardstick, ni kigezo cha mpira wenu umepanda kiasi gani. Kwa hiyo ndio maana idara yetu au idara yangu ya mashindano ina jukumu la kuhakikisha shindano, kila shindano kuanzia ligi mpaka mashindano mengine yanakuwa bora msimu hadi msimu, ndio kigezo rasmi cha maendeleo ya mpira wetu. Ninaamini wadau hawa wapenzi hawa wa mpira wa miguu watasherekea ushindi huu kwa furaha, lakini kwa amani. Wale ambao wamepoteza pia wana nafasi ya kujifariji, kwa maana kufikia hatua hii si jambo la kawaida. Hilo la kwanza, kwamba matokeo haya tuyapokee kwa amani kama yalivyojitokeza. La pili, kwa wanakigoma, sisi sababu kubwa ya kupeleka mashindano mbalimbali kwenye maeneo ambayo yako less privileged kama tunavyosema, ambayo kwa mfano hayana ligi, shindano letu liwe ni kichocheo cha wao kuwa na timu yao pale mkoani, ima inaweza kuwa ya ligi kuu, inaweza kuwa ya daraja la kwanza, lakini pia kuhakikisha miundombinu iliyotayarishwa katika shindano hili inatunzwa na inaboreshwa kwa ajili ya matumizi ya vijana ndani ya mkoa wao. Waanzishe programu za vijana za wikendi, Jumamosi, Jumapili, watoto wanakuja hapa wanafundishwa mpira kwenye miundombinu bora kama hii. Hiyo itakuwa ni faraja kubwa sana kwetu. Lakini tutasikitika kama tukiondoka uwanja huu haumwagiliwi, uwanja hautumiki, hakuna timu, itakuwa hatujatendea haki mpira. Kwa hiyo ni matumaini yangu wana Kigoma, wana Tabora, wana Ruvuma, athari chanya zilizoachwa zitatumika vizuri na zitaendelezwa.
Huyu ni mkurugenzi wa mashindano wa TFF Salum Madadi akizungumzia masuala mengi sana kuhusiana na mashindano hayo ya Azam Sports Federation Cup. Na tunatoka hapo sasa tuelekee kwenye mahojiano maalum ambako kama tunavyofahamu kwamba msimu ukiwa umemalizika kuelekea kwenye msimu unaofuata, tupo na meneja wa masoko TFF Aaron Nyanda ambaye tunazungumza naye masuala mengi ambayo yanahusiana na masoko. Karibu ujionee mahojiano hayo maalum. Aaron, karibu.
Asante sana Wandembo.
Naam, tayari tunaona msimu umekwisha kamilika sasa, kwa maana sasa tunaelekea kwenye msimu mwingine. Tathmini katika upande wa masoko ikoje?
Kwanza nashukuru sana kwa kupata nafasi leo kujumuika naye katika TFF TV. Kwa kweli nipongeze juhudi ya idara ya habari kuhakikisha hili jambo linafanikiwa, lakini pia nipongeze ndoto za rais wa TFF pamoja na katibu mkuu wa TFF Bwana Wilfred Kidao kwa kuhakikisha hili jambo linafanikiwa na tunakuwa na TFF TV, kwa sababu ukiangalia content karibia yote ya football inapatikana TFF, ndio wasimamizi wakuu wa mpira wa miguu hapa nchini. Kwa hiyo hizi pongezi ziendelee kuwapa encouragement zaidi na kuhakikisha tunakuwa na vipindi kama hivi bora zaidi kila siku tunapoamka na kuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo hiyo ni pongezi kubwa sana kwenu idara ya habari.
Kwa niaba niseme shukran pia.
Okay, karibu sana. Lakini pia Umenieleza vizuri tathmini ya masoko. Tumefika mwisho wa msimu na mwisho wa msimu ukiangalia ni mashindano mengi ambayo yameweza kufanyika na yameweza kufika mwisho, ikiwapo ligi kuu ambayo ilikuwa Vodacom Premier League imefika mwisho na tumeona mabingwa wamepatikana, lakini tumeona Azam Sports Federation Cup imefika mwisho, tumeona pia mabingwa wamepatikana, lakini Serengeti Lite Women's Premier League imefika mwisho, tumeona pia mabingwa, lakini tumeona ligi under 20 imefika tamati, mabingwa tumeona. Tumeona pia ligi ya under 17 ambayo nafikiri pia inafika mwisho siku ya leo. Kwa hiyo mashindano mengi au tuseme kwa ujumla yamefika mwisho, lakini pia ligi daraja la kwanza, yes, lakini pia tumeona mashindano mengi ambayo yameshirikisha timu zetu za taifa na yenyewe huwa yanachezwa kwa vipindi, lakini sasa hivi kidogo tuna gap kubwa, ingawa tuna mashindano under 23 ambayo yanaendelea nchini Ethiopia.
Ligi daraja la kwanza pia.
Labda mimi tu niseme tathmini ya udhamini kwa kweli, naweza kusema tumepiga hatua kubwa sana kutokana na huko nyuma tulipoanza mpaka sasa hivi tumekuwa na udhamini ambao kwa kweli ni udhamini za kihistoria ambazo tumeweza kuzipata kwa ajili ya msimu unaokuja, lakini pia hata hiyo misimu kadhaa hapo nyuma tumeweza kuwa nayo. Kwa tukiangalia tulikuwa na udhamini wa Vodacom ambao ulikuwa ni bilioni 9 kwa miaka mitatu, tukionyesha ni bilioni 3 kila mwaka. Lakini pia tulikuwa tuna udhamini wa Azam TV ambao ilikuwa ni bilioni 5 kwa mwaka, sikosei, kwa mkataba wa miaka 6 umeisha. Lakini pia tulikuwa na udhamini wa KCB karibia milioni 500 kwa kila msimu, na wenyewe ulikuwa ni kwa mwaka mwaka, kwa hiyo unakuwa unaisha kila mwaka tunafanya kuuisha tena.
Renew.
Yes, kwa hiyo tumepita sehemu kubwa sana, lakini ukiangalia sasa hivi tumeelekea kwenye udhamini wa bilioni 225 point kwa muda wa miaka 10. Ukiangalia udhamini karibia bilioni 12 kila mwaka, lakini kila mwaka pia kunakuwa kuna ongezeko almost 10%.
Kuna ongezeko
Kwa hiyo ukiangalia pia kiukweli tunakuwa japo pia na matumizi au naweza kusema zile kosti inaendelea kuwa kubwa zaidi labda kwa vilabu na uendeshaji, lakini tulipoanza na mpaka sasa hivi nafikiri tunaendelea vizuri. Lakini kama unakumbuka tumekuwa na ligi bora kabisa ya wanawake ambao tulianza na udhamini wa milioni 150 kwa msimu, kwa miaka mitatu ulikuwa milioni 450, lakini sasa hivi ukiangalia tuna mkataba wa milioni 700 kwa miaka mitatu, almost tumeongezeko la kama milioni 50 mbele.
kwa msimu.
Kwa hiyo unaona tunakuwa, yes, tunakuwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo naendelea kushukuru jitihada za Mheshimiwa Rais wa TFF ndugu Wallace Karia pamoja na mtendaji wake mkuu Wilfred Kidao, lakini pia na CEO wa bodi ya ligi Mr. Almas Kasongo. Ukiangalia hii combination imekuwa ni watu wasikivu ambao mnashauriana kwa haraka pamoja na mkuu wa kitengo chetu cha marketing, habari na sheria Mr. Wambura, kwamba vitu vimekuwa vikienda kwa kasi na tunafanya maamuzi ya haraka zaidi na kuweza kusaidia kuboresha hii mikataba yetu. Lakini pia ukiangalia lengo kubwa hizi pesa zote tulikuwa tunaangalia wapate walengwa zaidi. Kwa hiyo ni walengwa zaidi ambao wanakuwa wananufaika moja kwa moja, na kama wakiendelea kunufaika moja kwa moja, ina maana tutakuwa na ligi bora. Kama sasa hivi nafikiri records ziko wazi kwamba ligi yetu it's the best league katika ligi za Afrika, ni ligi ya 8 kwa ubora. Kwa hiyo imekuwa ni ligi kubwa na tumekuwa tuna faida kubwa sana ya dabi bora kabisa Afrika, ambao ni dabi yetu ni ya 5 kwa ubora Afrika. Kwa hiyo ukiangalia hizo zote zinakuja kuleta matokeo katika udhamini, kwamba tunakuja kupata yani hatujitetei sana kwenye kupata udhamini kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuwa vinaonekana.
Mambo yanaonekana.
Yes, kwa hiyo hilo ni jambo jema, lakini tunaendelea pia Kupambana ili kuweza kupata udhamini nyingine kubwa zaidi ili kuhakikisha zinasaidia pia na kwenye youth development. Ukiangalia udhamini nyingi ambazo tunazipata, unakuta na mfano SBL au Serengeti, udhamini wao huwezi ukaangukia kwenye youth kutokana na aina halisi ya product zao. Kwa hiyo hiyo pia tunakuwa nayo ni changamoto, lakini bado tunaendelea kuhakikisha msimu ujao uwe bora zaidi katika products zote ambazo nimezitaja hapo mwanzo. Kwa hiyo
Kwa hiyo msimu ujao mambo yakoje sasa, kwa sababu msimu umeshamalizika, tunakwenda msimu ujao katika upande huo wa masoko?
yes. Yes, msimu ujao kama nilivyoelezea mwanzo, tayari tuna mkataba mkubwa kabisa wa broadcasting right wa Azam TV ambao ni 12 billion kwa mwaka, ambao miaka 10 ni bilioni 225. Ukiangalia, kwa hiyo tutakuwa tuna ongezeko kwenye upande wa broadcast. Nafikiri hiyo tutakuja kudiscuss tena Mungu akijalia uhai baada ya 10 years. Kwa hiyo tutakuwa kuna maboresho tu hapa katikati. Lakini upande wa ligi kuu tupo aware wote kwamba alikuwa na title sponsorship, yeye hatutakuwa naye pia. Kwa hiyo tutaendelea kufanya jitihada nyingine, na naamini kuna watu ambao wameonesha, taasisi zimeonesha ziko na hamu ya kuingia katika hiyo nafasi. Kwa hiyo tupo katika mazungumzo, tukiona inafaa basi tutakuwa tumepata faida kwa ajili ya ligi yetu. Kwa hiyo ni jambo jema, lakini pia tuliona ligi ya under 20 ambayo ilipata pia kuoneshwa live mechi zake zote. Kwa hiyo tayari umeshaona kabisa kwamba kuna opportunity kwa taasisi nyingi kwa ajili ya kuingia hapo. Kwa hiyo tulisema tuanze, kuna vitu vinakuwa vina changamoto, tunatumia hela za ndani, lakini tukasema tuanze kwa sababu huko mbele tunaona kuna faida kubwa. Kwa hiyo naamini kama ligi ya wanawake imeshapata ongezeko, basi ligi ya under 20 itapata ongezeko, under 17 itapata ongezeko. Na pia ukiangalia Taifa Stars ilikuwa milioni 750, imeongezeka imekuwa bilioni 1 kwa mwaka, mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo ukiangalia unaona hatujasimama, tunatembea, tunapiga hatua, tunapiga hatua.
Tunapiga hatua.
Kwa hiyo mimi nafikiri tutafanikiwa. Lakini pia kuna opportunity ya TFF TV. Yes, TFF TV ni opportunity kubwa. Pia tunawakaribisha taasisi kuja kutangaza na sisi, kwani wana hichi kipindi kina content za football na ni watu wengi sana wanakitizama. Kwa hiyo tunaweza tukaja tukazungumza tukaona ni jinsi gani tunaweza tukafanya mashirikiano nao ili kuona nia yetu wote football industry hapa nchini tuweze kusonga mbele na wale walaji stakeholders wote waweze kufanikiwa, na hata partners na wenyewe waweze kupata ile return of investment, kwa sababu sio sawa unaweka pesa zako tu unakaa, inakuwa sio sawa, lakini uone umeweka pesa zako lakini uone unafanya activations, return inaonekana, ili pia tukija kukaa mezani basi tukisema utuongezee, basi nawe uone kabisa kwamba kuna jambo umelifanya na umepata faida kutokana na udhamini uliouweka.
Inaonekana kwamba katika masuala ya udhamini mambo yanazidi kuwa mazuri, kwa maana kwamba udhamini unakuwa unaongezeka thamani. Vipi kwa upande wa klabu? Idara inazisaidia namna gani idara za masoko za klabu nyingine kuhakikisha nao pia wanakuwa vizuri katika upande huo, wakichanganya na hiki ambacho kina toka TFF, klabu inakuwa inajiendesha bila wasiwasi?
Yes, nashukuru sana ndugu yangu Ndimbo kwa hili swali, na sikutarajia pia nisema labda nilikuwa ningesahau hata kulizungumzia usingeuliza. Nafikiri vilabu vyote vina kumbukumbu nzuri. Mwaka jana katibu mkuu wa TFF aliitisha semina kwa ajili ya watu wa habari pia na wa masoko wa vilabu ili kuja kujiongezea uwezo ili kuweza kuona jinsi gani wanaweza wakajisimamia kwa upande hizo wazungu wanasema localities, yani sehemu zao husika, ili kuweza kupata at least partnership za watu ambao wanaweza kuwa wanasaidia moja kwa moja kwa mikoa yao. Lakini pia labda nitumie nafasi hii kusema nasikitika kwamba vilabu vilivyokuja na ndio ambavyo vina udhamini, Ambao walitokeza, alikuja pia wengine walileta sina sio tu watu idara ya masoko na habari, walikuja hadi ma CEO na wengine mwenyekiti kuja CEO wa Azam Abdul Karim alikuwepo pale, lakini upande wa Simba alikuja Mzee Kisiwa pamoja na Try Again nafikiri alikuwepo, yes Salim.
Salim.
Upande wa Young Africans pia kulikuwa kuna mwakilishi alikuja Omar Kaya sijui na nani pia walikuja pale, lakini alikuja Walter nafikiri kwa upande wa KMC na pia na Mbao nafikiri wetu mwakilishi alikuwepo Mbao.
KMC.
Na ukiangalia Mbao alikuwa na GF Truck, ukiangalia KMC wamekuja hadi kupata watu wa betting. Simba na Yanga wana udhamini zao za SportPesa na wadau wao wengine, yes, GSM na wengine. Sasa ukiangalia kwamba wale tulio target zaidi kwamba labda wanahitaji kusaidiwa zaidi hawakuweza kujitokeza, lakini nafikiri pia kama idara ya masoko tutalichukua pia, tutamshauri katibu mkuu tuweze kukutana nao tena katika kipindi hichi kabla kuanza msimu ili kuona jinsi tunaweza tukasaidiana nao, kwa sababu nikiangalia hizi partnership hatutakiwi kutegemea tu partnership moja, kwa sababu tuna partnership ya broadcasting ambayo inaanguka kwa wote, lakini tunahitaji partner wa transport, umeona labda usafiri wa anga, usafiri wa barabarani.
Kabla kuanza msimu.
Unahitaji partner wa insurance, kwa sababu kwenye club licensing lazima wachezaji wamepimwa afya zao na vitu kama hivyo vionekane. Lakini tunahitaji pia bank partner ambao kwa ajili kuna transaction za pesa zinaingia kwenye vilabu vyetu, ambaye tunaye partner wa ligi moja kwa moja. Yaani nataka nionyeshe kwamba tunaitakiwa tu tuna partner sio mmoja tu, partner wa maji. Ukiangalia partner usafiri anaweza kusaidia usilipe tena mafuta, kwamba yeye anakupatia labda usafiri anakupatia na mafuta. Partner wa accommodation kwamba yeye anakupa hoteli yake unakaa camp, kwa sababu ni kipindi cha miezi 7 hadi 8 unakuwepo camp, unapunguza hizo gharama za maradhi. Kwa hiyo hivyo vitu vyote lazima tuwasaidie waweze kuona. Na ukiangalia pia kuna issue ya visibility kwamba kila club nyumbani ina visibility za perimeter board 10 ambazo ukiangalizia mabango yale kwamba ni mita 0.9 kwa 6, ni bango kubwa sana.
Mabango yale uwanjani.
Kwa hiyo unaweza ukahakikisha labda ukasema tu bango moja kwa mechi moja labda ni 300,000, lakini yako 10, na maana wewe hata mechi isipoingiza mtu mmoja tayari una kianzio cha milioni 3. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia kama vilabu wakaweza kujiingizia pesa kutoka katika sehemu husika na mikoa.